Unaitwaje?
Naitwa Joy.
Unaitwa Joy? Hey, jina lako linapendeza. Mimi naitwa Jay.
Saidiaje?
Vipi hadi majina zenyewe zinaingiana bana? Kuna venye uko msupa yani.
Asante.
Unatokea wapi?
Tokea sehemu fulani naelekea kwa nyumba.
Unaelekea kijani? Ah, wow. Unaonekana kama unaishi karibu tu hapa hivi, manake unaonekana futi bana.
Nataka kunipa lift na mgongo ama?
Yenyewe siwezi shindwa kukubeba manake pia yenyewe mtoto venye umesimama hivi mwenyewe nimekukufia yani. Eh, yani mimi nashindwa yani kabisa.
Shukuru kwa kunikufia. Wala sitakufa yani.
Hapo yani Yani sidhani kama utakuwa, manake tayari nimekukufia. Yani kama ingewezekana pia hata kupata nafasi ya yani ya kupunguza venyewe pia nitakuwa nimeshukuru sana. Yani mrembo, mimi nimekupenda. Bora nikwambie tu ukweli.
Asante kwa kunipenda.
Umeniambia unaitwa Joy. Jina lako lenyewe lapendeza. Yani kama sasa tunakuwa limepakwa mafuta. Yani mimi sijui ninyenyekee vipi yani. Mimi nimekupenda yani kabisa. Yani moyoni mwangu kia kama ungeangalia saa hizi picha yako iko pale. Eh. Sawa mazee, baada ya kujiexplain tu sana mazee. Yaani umedai aje? Si tu nikamwa kwa huruma tu bana. Sasa baada ya kujiexplain tu sana bana, imekuwaje mazee? Si kuwa na kama kwa huruma angalau.
Yaani moyo wa huruma siwezi kuwa nao saa hizi, lakini inaonekana ni kama uko na bibi.
Je, huyu ni nani?
Yes. Huyu ni tumekutana tu hapa hivi.
Aje sasa?
Azin tulikuwa tunabonga.
So umeniacha kwa nyumba ukanituma sokoni.
Ndiyo mke wangu.
Alafu huyu ni nani?
Ah, tena mke.
Eh, huyu mke wangu tafadhali. Sasa huyu tumekutana, nilikuwa nataka kumtuma kitu pale.
Kumtuma nini tena?
Eh, yani nilikuwa namuuliza kuhusiana na boyfriend yake ni my friend.
Kumtuma tena imefikia kwa boyfriend.
Ni, yani boyfriend yake ndo rafiki yangu mke wangu.
Wewe na nani kwake?
Mi hata nimempata tu hapa, alikuwa ananiuliza story nyingine, nilikuwa naendelea kumjibu.
Story gani?
Atakueleza yeye.
Tulia tulia tu kidogo. Tafadhali tulia tu.
Nitulie nini aje?
Yani haikuwa hivyo, sio hizo.
Zipi tena?
Ah, yani wacha tu turudi nyumbani. Twende nyumbani.
Turudi nyumbani, huyu nani? Wafaa kunieleza ni nani?
Huyu nimekwambia ni rafiki ya rafiki yangu.
Rafiki ya rafiki yako umeniambia uko unamuuliza kuhusu boyfriend yake?
Yaani huyo boyfriend yake yani rafiki yangu.
Ah, ulikuwa nimekuacha kwa nyumba umelala umetoka saa ngapi?
Yaani saa hizi tu yani mimi hata sijui mimi.
Ulikuwa elekea wapi?
Mimi nina bahati mbaya. Yaani nikitoka tu ndo unanikuba. Ah.
Ah, bahati mbaya tena.
Ndio hivyo yani. Yaani nimekutana naye saa hizi lakini ni rafiki wa rafiki yangu.
Ah, wacha kunipima. Rafiki ya rafiki yako aje tena?
Alikuwa ananitongoza.
Hapana! Huyu mke wangu wewe.
Alikuwa ananitongoza.
Hap.
Ulikuwa kata nini? Ulikuwa kata nini sasa?
Mbona hukusema uko na mke?
Ulikuwa kata nini? Mbona umemwambia una mke?
Ha? Mbona hukusema una mke wewe?
Tutaongea mimi na wewe, tulia.
Ah.
Angalia.
Mtaongea nini? Mtaongea saa ngapi?
Hakuna venye tutaongea.
Mtaongea saa ngapi?
Mbona hukusema una mke?
Tulieni tu basi. Basi tulieni basi niseme afadhali hata ukweli. Oi.
Tulie nini?
Tulia basi wewe mke wangu. Tulia bora mimi nikueleze ukweli kidogo. Eh? Sasa huyu amekudanganya.
Amenidanganyaje? Azisema uongo.
Atavunja ndoa yetu.
Azisema uongo. Wenda utaivunja mwenyewe.
Anadanganya.
Adanganyaje?
Hmm? Anasema mimi namtongoza.
Adanganyaje? Mimi namjua. Mimi namjua. Wewe mjui, umepata naye ukitembea.
So ulikuwa unaniharibia muda wangu kunisimamisha huko kote kwa barabara eh?
Ah!
Mbona hukujieleza uko na mke?
Wajitetea kwake tena?
Hapana, mimi nasemaje?
Ah, mbona hukusema uko na mke?
Eh? Mke. Hmm? Sasa twende nyumbani mke wangu. Twende tukamalizie nyumbani.
Tukamalize nyumbani huku umetoka waenda wapi kwanza? Kwaenda wapi?
Mimi nilikuwa nafika tu hapa hivi tu kidogo.
Wapi hapo?
Ah, pale tu.
Kufanya nini?
Hmm? Si nilikuwa naenda kuona rafiki yangu, si unajua yule wenye tunatokanga naye tunakwenda zetu.
Ah, acha kunidanganya.
Basi sawa basi twende.
Mm.
Hapana, twende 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 zetu, twende twende twende. Twende usimchape huyu. Twende twende. Twende mke wangu. Yaani ule yani haki wallahi mimi simjui. Bora nikwambie tu kweli mke wangu.
Yaani nakwambia yani kabisa kabisa mimi nimeshinda hata nimeshangaa naye tunasimama tu hivi tumekutana amenisalimia. Ameniuliza umetoka wapi kwanza unaitwa nani? Mimi nimwambia tu vizuri mimi naitwa Jay. Nimwambia tu hivyo mimi naitwa Jay. Ah basi ndio huyo. Ameweza kuniambia ah vipi lakini uko mcute nini mimi yani mimi nimemshangaa. Yaani hata nimeshindwa tu kumweka aibu wakati tulikuwa pale.
So umetoka kuniambia ni rafiki ya
Eh, yani nimeogopa kumweka tu aibu peke yake. Wacha nikwambie ukweli.
Ah, acha kunidanganya Jay.
Ah, wacha nikwambie ukweli mke wangu.
Waniambia ukweli upi tena? Mbona hujasema hivyo kuwa pale?
Hapana, yani nimeogopa tu, unajua ni mke wangu, mimi najua hasira zako zinakuwa kali, ndio maana nimeangalau bora uelewe tu mke wangu. Tafadhali tu.
Ah, bado mimi sijaelewa, bado mimi sijaelewa.
Ah, basi nisamehe basi.
Tena.
Eh, yani hamna kitu, yaani si umenikuta bara, mimi hakuna kitu nimefanya. Eh, hakuna. Sasa nisamehe tu. Tuishi tu kama tunaishi. Haki tafadhali mke wangu.
Wewe tuongee hizo tukifika kwa nyumba.
Eh?
Tuongee tukifika kwa nyumba.
Lakini mwanzo niahidi kunisamehe, niahidi.
Pale kwa barabara wewe tuende. Itadepend penye utajieleza, wewe tufike kwa nyumba kwanza.
Okay, sawa basi.